Sasa mpenzi mtazamaji, tusonge mbele ambapo Bunge la Kitaifa limewahoji wawaniaji saba wa nafasi za makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambao walihojiwa leo, pamoja ni Erastus Edung Ethekon ambaye basi aliteuliwa kuwa mwenyekiti, pamoja na Anne Nderitu, Moses Mukhwana, Mary Karen Sarobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo na Fahima Abdalla. Hata hivyo, Mahakama Kuu imezuia kuapishwa kwao hadi kesi ya kupinga uteuzi huo itakaposikilizwa. Kesi hiyo inadai kwamba mchakato ulikosa uwazi na hukuzingatia uwakilishwaji wa kikanda. Bunge linaendelea na mchakato wa kuwahoji licha ya pingamizi hilo.
It was cancelled to allow room for further consultations, and that resulted to the NADCO process and the outcome of the NADCO process and subsequent advertisement for this position and inviting those of us who are interested and who felt like we had something to offer. We were invited in an open process. We submitted our applications, and I recall very well, Honorable Chair, for the record, at first I was reluctant even to apply for this job given the negativity and all these things around this position. But